Siku ya leo ni moja kati ya siku ambazo mashabiki wa Nandy wamewekwa roho juu juu baada basi ya picha fulani hivi ambazo haziko poa kuanza kuwafikia sehemu tofauti tofauti. Ni picha ambazo zilianza pia kusogea kama utani, lakini baadaye watu wakaanza kuchukulia jambo liko serious. Sasa kumekuwa na vitu vingi behind ya hizi picha na vitu vingine kibao, lakini sio mbaya. Hii ni Gossip Unlocked, niambie pia unaitizamia kutokea wapi sasa hivi na umechili wapi. Unaweza pia kudropisha maoni yako hapo down press ya maoni na tukuzungumza pia machache kuhusiana na kitu ambacho kimefanyika na Nandy mwenyewe. Hasa kumekuwa na vitu vingi ambavyo wasanii wamekuwa wanavifanya sasa hivi na vinapelekea mashabiki zao kuwekwa roho juu, yani kudata in short, au vipi? Juzi kati pia nakumbuka kuna picha ambazo zilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilimhusisha dada yetu pia Maua Sama akiwa amepigwa na ameumia sana, lakini baadaye tukaja kugundua kuna baadhi ya ngoma yake ambayo ilikuwa inatoka, kitu ambacho pia mafans walisema tunapenda tension, lakini si tension za namna hii. That's why pia wasanii wana mashabiki zao ambao ni wale kindakindaki, anapokutana na tukio kama hili linamchanganya sana, na baadaye anapoona ni ngoma huwa wana mind sana. Sijasema kwamba kitu ambacho amekifanya Nandy ni nyimbo mpya ambayo anataka kuiachia au vipi, lakini nikufahamishe tu mtazamaji, labda kwa kutoa hofu kwa yule ambaye umechanganyikiwa baada ya kuona tukio hili la ambapo anaonekana Nandy akiwa amejinyonga kwa kujining'iniza na kamba, na ni picha ambazo aliziposti mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini baada ya muda mfupi ameamua kuzifuta. Kwa maana hiyo basi ni kutoa hofu, kwa sababu huwezi kujinyonga alafu ukajiposti bwana, au vipi mtazamaji? Kwa hiyo ni aina ya tukio ambalo Nandy mwenyewe alikuwa analitengeneza. Bongo imekuwa na mambo mengi sana sasa hivi ukiachana na muziki peke yake, lakini kuna mambo mengine ambayo kama msanii lazima pia ujue unacheza vipi na fans wako. Watu wanasema kuwepo midomoni mwa mashabiki zako. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu ambacho wamekuwa wanakifanya sana wasanii wetu sasa hivi, ni tension tu za hapa na pale, lakini ni vizuri pia tukiwa makini, kwa sababu hawa mashabiki nyinyi ni role model wao. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo wasanii mnavifanya bwana, mnawachanganya sana. Mimi nitapita pia na maoni yako hapo chini, unaweza pia kumshauri Nandy kutokana na mchezo ambao amewachezesha mafansi wake, lakini kama umependa pia unaweza ukampongeza kupitia sehemu ya maoni hapo chini hapa Gossip Unlocked, yani JWSIP. Kama hujapenda pia unaruhusiwa kuzungumza kwako kutokana na tukio lenyewe zima, the way ambavyo limetikisa jamii na kuwashtua raia popote ambapo wanaitizamia Chamarawana saa hii. But nadhani nimejaribu pia kupunguza ukakasi wa story hii kwa wale ambao tulikuwa kidogo roho ziko juu juu mpaka sasa hivi. Ni picha ambayo inazungumziwa vibaya sana na watu wengi kutokana na kitu ambacho Nandy amekifanya. Yako baadhi ya makabila hivi ni vitu ambavyo huwa wanaamini, ama nimeona kuna baadhi ya watu raia na imani zao wanasema hapa Nandy ni kama umejichulia hivi baadhi ya misala ama baadhi ya vitu kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo watu wanaamini ukivifanya unajitafutia mabalaa baadaye kwenye maisha yako ambayo unakuwa unaishi kila siku. Sasa I'm not sure about that, lakini nafikiri unaweza pia kuzungumza kwa imani yako. Nadhani ni kitu gani ambacho amekikosea Nandy kufanya hili tukio baada ya kuposti picha akiwa amejinyonga, na wakati kwenye videos tofauti tofauti tumekuwa tukiona pia wanaigiza, wasanii pia wamekuwa wakifanya, wakiwa pia wanaigiza kujinyonga, wakiwa pia wanaigiza matukio ambayo yana reality wa kitu ambacho anakifanya kwa huo muda. Kwa hiyo unaweza pia kuzungumza na mimi kwa kuniambia unadhani kuna ubaya gani kwa hichi kitu ambacho Nandy amekifanya, kina madhara gani kwenye career yake ya maisha na muziki, lakini kina faida gani pia kwa yeye kuamua kufanya hivi, kwa sababu hakuna kitu chenye faida peke yake, lazima kiwe na hasara, na hakuna kitu chenye hasara 100% hata kama ni kibaya kiasi gani nakuta kina faida zake mbili tatu, au vipi? Kama anawish kudedi hivi, wako watu wanahusisha Billnass pamoja na hili tukio ambalo Nandy ameamua kulifanya. Kama ni Billnass ndo amepelekea huu mchongo wa Nandy kufanya alichokifanya, bado hilo hatujathibitisha kama kuna tatizo kati ya hiyo ambayo Nandy ameamua kuifanya, akijaribu kuonyesha kama anaweza kutoa uhai wake eti kwa sababu ya yeye na Billnass kutokuwa sawa, bado hatujajua. Lakini kama pia Hakuna tatizo, tutafuatia ili tuweze kufahamu. Basi mtazamaji, endelea kuwa karibu na Gossip Unlock. Kama kuna tatizo pia tutakufahamisha. Kaa karibu, don't go anywhere. Kwenye kipaza sauti cha Gossip Unlock saa hii, mwana Samba. See you next time.